Leo Mheshimiwa, umekuwa huu uliouleta ni mwarobaini, na langu mie ambalo naliomba kwamba boti hizi zitumike kwa ajili ya uvuvi. Mashine tumepewa ili kwenda katika bahari kuu kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa wale ambao wataendelea na uvuvi, sisi tutawaunga mkono na jitihada zote ambazo zitahitajika tutakuwa nao. Lakini nitoe wito kwamba boti hizi zitumike kwa ajili ya uvuvi na si vinginevyo. Kwa vile tuko karibu na wenzetu nchi jirani ya Mombasa, kuna kawaida ya kufanya magendo. Boti hizi zisitumike kwa magendo. Na wale ambao watakwenda kinyume na utaratibu huu, basi niwaeleze kwamba hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya yoyote yule ambaye atakwenda kinyume na utaratibu huu. Mheshimiwa Rais, pamoja na maelezo hayo ambayo nimeyatoa, nikwambie tu kwamba mama akisimama pahali popote anakuwa yeye hana haramu. Mama ni mama. Kwa hiyo hapa nimekuja na watoto wa wilaya ya Wete ambao ni wavuvi na wao wamekuja hapa. Na sasa hivi walikuwa wananinong'oneza, mheshimiwa, mheshimiwa kila siku anakuja wilaya ya Micheweni, lini atakuja Wete? Sasa nikasema kwamba hili nikwambie na sitoi kitandawili, lakini niliwaambia kwamba mheshimiwa atanijibu hili. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Rais kwamba wenzetu ambao ni wavuvi wana choyo na wao, na choyo kimeumbwa na sehemu. Kwa hiyo naamini kwamba cheo hichi utaweza kukijibu kwa sababu tayari tutaendelea na ziara mbalimbali. Naamini na Wete tutakwenda, lakini na hapa unaweza ukawapa neno wavuvi wa wilaya ya Wete. Wilaya ya Wete oye! Wilaya Micheweni oye! Dr. Hussein.